Fanya vizuri. Ukiangalia Feitoto kuhusishwa na Yanga tena, kwa maana ya kwamba hii moja kwa moja inalenga kwamba Yanga wanajiandaa vizuri, na kitu ambacho wamekizungumza sana, basi waliwahi kuzungumza kuhusiana na jezi namba 6. Namba 6 wai ndio ambayo mara nyingi anaipenda kuivaa Fei Abdalla, Feitoto. Sasa Yanga wanaangalia mchezaji ambaye watu wengi wamekuwa wakitamba kwamba wana surprise kwenye jezi namba 6. Kama tuna surprise kwenye jezi namba 6, basi tumpate mchezaji walau kama Feitoto ambaye watu wengi wanaamini hii ni namba 6 bora nchini Tanzania. Lakini hapa hapa kwenye eneo la kati, Yanga wamehusishwa na mchezaji Mohamed Zograno, miongoni mwa wachezaji bora sana kwenye kikosi cha pale MC Alger ya nchini Algeria. Ukiangalia naye huyu pia amehusishwa kwenye hiyo nafasi. Lakini siku za hivi karibuni kuanzia jana kuja siku hii ya leo Alfa na Jam mpaka tunazungumza hapa, ni kwamba tu tayari dili hilo limeonekana ya kwamba linaenda huenda likawa limekufa la kumsajili Mohamed Zograno. Kama Yanga dili la Mohamed Zograno litakuwa limekufa, basi huenda dili la Feisal pia nalo likaibuka mbao. Lakini leo nilikuwa pia nafuatilia kwenye baadhi ya kurasa mbalimbali za Ally Kamwe, naye pia kajibu kuhusiana na swala la Feisal. Amekiri kusema ya kwamba Yanga wamemaliza usajili wa wachezaji wa ndani, wanaenda kuwasajili wachezaji wawili pekee wa nje ambao mpaka sasa hivi kwenye safu ya ushambuliaji sidhani kama Yanga watasajili mchezaji mwingine kwenye safu ya ushambuliaji, kwa sababu wanaye Ture, wanaye Clement Mzize, wanaye Peter Shalulile, wanaye Mihambo, wanaye Depu. Yaani hawa wote ni washambuliaji kwa maana mastreka namba 9. Sasa sidhani kama Yanga atasajili tena namba 9. Sasa nafasi iliyobakia kwa Yanga wanafikiria kumsajili namba 6 ambaye ni namba 6 ambaye yeye anaweza kucheza box to box midfielder, mwenye uwezo wa kufanya kile kilicho bora wakati wote, ndiye mchezaji ambaye anamsubiria mpaka sasa. Sasa Yanga amesema amebakiza wachezaji wawili tu wa kigeni kwa maana wachezaji wa nje. Je, ni nani ambaye anakuja kuivaa hiyo jezi namba 6 ambayo imekuwa ikiwa gumzo sana? Msimu uliopita ilivaliwa na Bala Musa Conte, miongoni mwa wachezaji ambao walikuja Yanga akiwa na jina kubwa kutokea pale Sfaxien ya Tunisia, lakini mambo yakawa zohofu ile hali, akashindwa kutupa kile kilicho bora moja kwa moja, kitu ambacho watu wengi walikuwa hawakitegemei sana kutoka kwa mchezaji kama Bala Musa Conte. Kwa hiyo Yanga sasa hivi kitu ambacho wanakiangalia zaidi ni kufikiria, ni kuona namna gani vipi wanaweza kutulia kutafuta mchezaji ambaye anaweza kuwapa kile kilicho bora wakati wote na kufanya maandalizi yaliyo bora kuwapa kile kilicho bora. Kwa kama watampata Feisal, kwa maana mchezaji ambaye huyu walimpeleka, alichukuliwa na Azam FC wakamrejesha kwenye kikosi chao, tayari watakuwa wamempata mchezaji mzuri. Lakini wamesema kwamba usajili wa ndani tayari wamemaliza, wanaenda kusajili wachezaji wa kigeni. Tutegemee kumuona nani kwenye namba 6? Hilo ndio swali ambalo hadi mimi najiuliza mpaka sasa. Na kitu kingine tu, msimu huu Yanga wamekuwa ni wasiri sana katika usajili zao. Wamekuwa ni watu ambao wanasajili wachezaji ambao wanaamini wameshawafuatilia kwa muda mrefu, wanawachukua moja kwa moja, wanawatambulisha kwa kushtukiza haraka kwa haraka. Kwa hiyo tutegemee surprise nyingine kwa wananchi Yanga kwenye namba 6 hapo, na ndio ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa. Lakini kama atakuwa ni Zograna, basi dili itaendelea kuimbwa. Ni mchezaji mkubwa, amecheza ASEC Mimosas, amecheza MC Alger, amecheza baadhi ya timu kwa mafanikio makubwa, amesha kucheza kwenye timu ya taifa ya Ivory Coast. Asili amezaliwa Ivory Coast, lakini kwa sasa hivi anatumikia Burkina Faso kwa maana ya Burkinabe, taifa moja na Stephane Aziz Ki ambaye pia anaimbwa na Young Africans. Kwa hiyo hizi zote ni sajili ambazo huenda zikawa zinashika hatam sana na kasi kwa Young Africans.